Bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana za kiburudani. Of course, tupo kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani. Tuna wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava. Kikubwa ni kuzungumzia tasnia yetu ya muziki wa Bongo Flava. By the way, mimi ni Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. So tuko hapa kwa ajili ya kupiga mastori yetu mengi sana. Yo, jana nimeona Rosa Ree ametoa Kanairo. Kanairo, Kanairo. Yo, bwana, katika marapa wanaonivutia sasa hivi ni Rosa Ree. Ni rapa ambaye amekuja kujizolea umaarufu kwa mataifa yote Afrika Mashariki. Yaani ni rapa bora. Ni rapa anayefuatiliwa sasa hivi Afrika Mashariki. Nimeangalia clip yake ya jana wakati anaipromote Kanairo na ameenda Nairobi. Kanairo ina maana ni Nairobi ile kale kadogo ka Nairobi, yani just like anaizungumzia Nairo ni yani Nairobi ni ndogo kwenye upande wa hip hop yani. Yani Kanairo kako hivi. You understand eh? Kwa hiyo amekutoa ngoma yake inaitwa Kanairo na amezungumzia vitu vingi sana kwenye ngoma ya Kanairo. Rosa Ree ndio msanii pekee aliyenufaika na ile beef ya Khaligraph Jones na marapa wa Tanzania, na anapenda anavyofanya. Hii ndio biashara ya mziki inataka hivi. Biashara ya mziki ndio inataka the way anavyofanya Rosa Ree, hasa hasa kwenye upande wa hip hop. Upande wa hip hop is all about dissing, it's all about competition, it's all about majibizano. Kwa anachofanya Rosa Ree ni sahihi kwenye mziki wa hip hop. Kwa hiyo Rosa Ree anachokifanya ni kuonyesha kwamba kile alichokifanya Khaligraph Jones alikosea sana kuwagusa marapa wa Tanzania. Na kilichonifurahisha zaidi, ameimba of course lugha ya Kikuyu, na hisi ndio lugha kubwa zaidi Kenya. Kwa akatumia lugha ya Kikuyu, na wakati tunajua yeye ni Mchaga kutoka Machame pale Moshi, lakini akatumia Kikuyu, ameimba Kikuyu, amepiga Kikuyu sana pale ili kuonyesha yo Nairobi ni ka Nairobi tu, ka Nairo tu kadogo, yani na uwezo wa kuka control, kuka manage, alafu nikawapa madini. Na nimeona baadhi ya comment ya watu wa Kenya wanasema jamani, huyu ni mwenzetu huyu, huyu sio Mtanzania. Hiyo ni sifa watu wa Kenya wakionaga kitu kizuri wanataka kiwe cha kwao. Of course, Rosa Ree anazidi kunyosha sana kwenye upande wa hip hop kwa in general, kwa sababu hakuna rapa wa Tanzania ambaye alishawahi kulivalia njuga hili swala la Khaligraph Jones kama alivyofanya Mama Omolo. Ametoa Mama Omolo, akatoa Rose Coco, amekuja na Kanairo, na zote zinaenda. Yaani kwa sasa hivi currently ukienda Nairobi, ukienda Kenya, ukienda wapi, Rosa Ree ndio rapper anayefanya vizuri zaidi. Rosa Ree ndio anafuatiliwa zaidi sasa hivi. Yaani yeye amejistick kwenye biashara ya muziki inavyotaka. Yeye ameonyesha namna mabifu yanavyotakiwa kuwa. Mabifu sio kupigana, kutukanana, kufanya nini. Mabifu ni kwenye kazi. Na ndio maana ameenda Nairobi kwenda kushoot kwenye ile matatu ya Kenya, yale mabasi yao wanaita sio matatu sio nini. Ameenda kushuti pale pale Nairobi. Ameonyesha how muziki wa hip hop unatakiwa kuwa. Ameonyesha namna Khaligraph Jones alichokonoa alafu baadaye akakimbia. Aliwasha moto alafu akashindwa kuuzima. Rosa Ree anataka kuuzima. Anauzima vipi? Anauzima kwa kuonyesha hip hop inatakiwa kuwa vipi. Tuliongea marapa wengi wa Tanzania waliingia chaka, walikimbia, lakini Rosa Ree akachukua Bongo Flava, kaiweka mabegani, katamba nayo Afrika Mashariki. Winner amebaki kuwa Tanzania kwenye upande wa hip hop. Alichokifanya Khaligraph Jones ilikuwa ni jambo zuri sana, na mimi nilishangaa sana Khaligraph kuja kushuka chini, yani kuonyesha kwamba yo nilikosea bwana, mnisamee. Nilishangaa sana. Asingetakiwa kufanya hivi kabisa. Angetakiwa kukomaa pale pale Khaligraph. Angetakiwa kukomaa ili kuipush game ya Bongo Flava na hip hop iende juu zaidi, kwa sababu the way majibizano yatakavyoendelea kuwa, the way mziki wa Afrika Mashariki unavyoendelea kuwa mkubwa kwenye upande wa hip hop. Sasa hiki Rosa Ree sasa amevaa yale viatu vya Khaligraph. Sasa Rosa Ree amewaingia mpaka chumbani kwao. Rosa Ree ameingia mpaka chumbani, anakuchokonoa tu, toka, toka, toka tuingie vitani, toka tupigane kimziki. Marapa wa Nairobi wote chali, marapa wa Kenya wote kimya sasa hivi, kimya. Sisi wenyewe pia wanashangaa, huyu kafikaje huku? Yes, hii ndio biashara ya mziki, ndio mziki unavyotakiwa kuwa. Tupige mawe. Sasa marapa wa Nairobi na wa Kenya mnatakiwa mjitokeze. Kwani Rosa Ree waingilie mpaka chumbani?
Nini aingie mpaka chumbani, mpaka sebleni, anawachokonoa tu, anawachokonoa tu, na nyie kimya, mejibanza kwenye ukuta hivi kwenye kona kimya. Biashara haitaki hivyo, huu mziki hautaki hivyo. Mziki unataka mawe tu. Rosa Ree kaleta Kanairo na nyie tueni ka Dar es Salaam. Tunasubiri rapa kutoka wapi? Kutoka Kenya atoe ka Dar es Salaam. Huyu katoa Kanairo na wewe toa kadaa. Sema kadaa kadogo. Njoo na ngoma yako, mjibu Rosa Ree. Marapa wa Kenya mjibuni Rosa Ree. Hiyo ndio tutumia kauli ya baadhi ya wasanii, ukinijibu anasema usiponijibu unaniogopa. Sasa msipomjibu basi mnamuogopa. Yaani Rosa Ree amekuja kuicontrol Nairobi, amekuja kuishika Kenya kwenye upande wa hip hop. Honestly nimependa sana na nimependa sana alichokifanya Rosa Ree. Anazidi kuonyesha namna biashara ya mziki inavyotakiwa. Bifu sio ya kutukanana, ya kupigana. Mabifu ya kimziki tunabishana. Mabifu yetu ni kwenye kurap, kwenye studio tu. Tufanye mabifu kwenye hip hop, kwenye mziki. Tupige mabifu huku. Ndio anachofanya Rosa Ree. Rosa Ree, shout out sana. Ngoma yako ni kali sana. Of course wewe ndio current rapper Afrika Mashariki unaofanya vizuri sasa hivi. Hakuna rapper mwingine Afrika Mashariki anafanya vizuri kama Rosa Ree. Rosa Ree ndio yuko top sasa hivi. Sasa tunasubiria je? Kama Kenya mlianzisha, marapa wa Tanzania baadhi wakajibu na wamekaa juu. Sasa nyie mtataka kupanda pale mpambane nao? Sisi tunachotaka ni mziki. Tunataka mziki uende huu. Hatutaki kuangalia fulani yuko ameenda fanya. Na Rosa Ree hajafanya personal, amefanya in general. Ameibeba bendera ya Bongo Flava, ameingia nayo Kenya, alafu kaitundika kwenye ile gorofa refu zaidi pale Nairobi, kaipachika bendera ya Tanzania pale ya Bongo Flava. Haya, marapa wa Kenya kimya. Haiwezekani bana. Mimi sitaki kuamini kwamba kweli marapa wa Kenya mmekaa kimya, mmemsurrender, yani kwamba mmemwogopa Rosa Ree. Leteni mawe, tweni mawe, fanyeni mziki, fanyeni biashara ya mziki. Tunahitaji hii industry ya mziki wa Afrika Mashariki iwe kubwa. Tunahitaji tuishike na Afrika nzima. Sio kama Nigeria, tunataka tuishike Afrika yote. Tuikamate vipi? Lazima si wenyewe tuanze kupigana mawe kwanza. Tupigane mawe ya kimziki, baadaye mziki wetu unakaa kwenye map. Shoro sana kwa Rosa Ree.